Hili linaendelea kwa kuandika ukurasa wake wa mbele, Mkenda apiga marufuku michango ya lazima shuleni. Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 7. Sasa michango hii ya lazima hivi ni michango gani?
Lakini pia wazazi nao, wazazi bwana, wawe wanahudhuria mikutano ile ya wazazi.
Nachanganyana hapa. Ile wanayoitwa shuleni.
Unajua kuna baadhi ya ile michango ambayo wazazi wanakubaliana kama wazazi,
Yes, ndio.
Ndio.
lakini kwa sababu wewe hukuhudhuria mkutano, unaanza kuwa mbishi.
Unaleta lawama. Unaona ni kuonewa.
Kama kumbe wenzako kwenye mkutano wa hadhara walikubaliana,
Yes.
Ndio.
bwana, tuchangie shilingi 2,000 kwa ajili labda ya mlinzi.
Tumnunulie mwalimu shati.
Wewe
Yes,
umezungumza vizuri sana binafsi. Wazazi hudhurieni tu hii mikutano.
muhimu sana. Mwanao anakuambia bwana, wamesema kesho ufike shule kuna mkutano, we hauendi, uko busy. Inakuja ripoti, inabidi utoe mchango shilingi 5,000. Unaanza maneno, unajua elimu bure. Kwenye mkutano unaenda.
Binafsi umefunga vizuri sana mjadala, yani nimejikuta hata cha kuzungumza mbona sina, mzee wangu. Niseme tu hivyo na kushukuru tena kwa mara nyingine.
Huo unaenda kwenye mikutano ya wazazi.
Mikutano muhimu sana. Kuna majadiliano mazito huko.
Ingawaje nyewe wenzetu ni tofauti na sisi akina Santi Kayumba.
Yeah. Na ndio maana pia Mkenda kama ulimzingatia kwenye maelezo yake alisema kwamba wale wazazi ambao wao wanakubaliana wenyewe,
Leo nitaisha
Yes.
serikali inaunga mkono
kwa lolote watakalokubaliana
Na mkifanya wako tayari kusapoti.
kabisa.
Yeah.
Kwamba jamani tumekubaliana tumchangie mwalimu anunue kiatu, jamani tumekubaliana tumchangie mwalimu anunue baiskeli na vitu vingine kama hivyo, hiyo iruhusiwe tu.
Lakini pia mimi sijamsikia Mkenda akipiga marufuku hiyo michango. Mimi nilichokisikia kwa Mkenda ni kwamba hiyo michango isiwe sababu, yani ni marufuku kufanya hiyo michango iwe sababu ya kumkosesha mtoto vipindi.
Sasa unajua hii nikoje? Hii ni lugha ya mwandishi ili usome
Ehe. Nimeelewa vizuri na nataka sasa huyu mwananchi aelewe vizuri ili tusije
aelewe. Yes.
Okay, ndio.
tukaanza kushikana mashati huko na walimu.
Mbona
Hakika.
Umeelewa?
amesema tusichangie?
Ehe. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo Mkenda hajapiga marufuku, isipokuwa alichokizuia ni hiyo michango kumfanya mtoto akose vipindi.
Naam. Kabisa.
Kabisa.
Yes, wakati ni michango ya hiari.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto aendelee na masomo wakati hiyo michango inaendelea kudaiwa.
Ndio.
Ikiwezekana hizo shule ziweke namna nzuri ya kuikusanya hiyo michango.